Msimbati oye! Msimbati safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kama mnampenda Mama Samia, nyosheni mikono juu namna hii. Mama Samia oye! Jamani, kule amnyoshi, asiyenyosha mchawi. Mikono juu namna hii. Mama Samia oye! Dr. Biteko oye! Na mbunge oye! Ndugu zangu wa Msimbati, leo tumekuja hapa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Kamati hii inafanya ziara, tumeanza pale kwenye mradi wa gesi na sasa wakasema ni vizuri kuja kukagua miradi ambayo inafanyika kwa manufaa ya jamii. Ndio maana tumeanzia hapa kwenye kituo cha afya na tukitoka hapa tutapita pale kwenye kituo cha polisi ili waheshimiwa haya waweze kuona thamani ya miradi hii ambayo inanufaisha wananchi wa Msimbati. Ndugu zangu wa Msimbati, nataka niwaambie yote haya mnayoyaona ni matunda ya kazi nzuri ya jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana mnaona matunda ya kazi hii njema, na nataka nimpe mkurugenzi maua yake. Kituo kimejengwa vizuri sana ndugu zangu, kwa kweli wamefanya kazi nzuri hapa. Kwa hiyo tunaamini, ametuahidi mpaka tarehe 30 kituo kitakuwa kimekamilika, na sisi tunaamini kwa kweli kitakuwa kimekamilika. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, thamani ya pesa inaonekana hapa. Kwa hiyo mkurugenzi, fedha hii ni fedha ya kurudisha kwa jamii ambayo imetolewa na shirika la petroli TPDC, ambayo ni shirika lililokuwa chini ya Wizara ya Nishati, na sisi Wizara ya Nishati tunaongozwa na Daktari Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Yeye mwenyewe alifika hapa. Nataka niwahakikishie dhamira ya Dr. Samia, dhamira ya Dr. Biteko ambaye anasimamia sekta ni kuhakikisha miradi inayofanyika kwenye maeneo wananchi wanapata manufaa yake. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tuko pamoja na nyie. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tushiriki kikamilifu. Cha kwanza tujiandikishe, lakini cha pili tuchague viongozi bora ambao wanaweza kulia na shida zetu na ambao watamsaidia Mheshimiwa Rais.